Tukianza sema, nilikuwa nimekueleza kwamba baadaye tutakuwa tunazamia mada na naarifiwa kwamba huu ndio wakati mwafaka wa kuweza kuanza mada yetu, kwani mgeni wetu mmoja tayari ameshafika ndani ya studio. Tunamtarajia baadaye mgeni mwingine Gitonga Mureithi kutoka Mwananchi Credit. Ndani ya studio ni dada mrembo Bi Lucy Githaiga. Karibu sana ndani ya studio zetu.
Asante Mwanahamisi.
Yaani wewe, wanasema wenyewe wale wanaokujua, umewafanya wakabadilisha mambo mengi sana ambayo walikuwa wanayafanya ndivyo sivyo.
Aha.
Mtazamaji, Bi Lucy Githaiga yeye ni mshauri wa masala ya fedha. Ukitaka kujua mengi tu kuhusiana na jinsi ambavyo unaweza kupanga mikakati yako kifedha, makosa ambayo umekuwa ukiyafanya, basi hapa umefika. Yuko hapa ili kutupatia ufahamu tu kuhusiana na hilo, ikizingatiwa kwamba mwaka umeanza, leo ndo tunaingia mwezi wa pili, kumaanisha kwamba tuna miezi mingapi imesalia huko?
Imesalia 11.
Naam. Imesalia miezi hiyo ambayo bado kama ulikuwa una mambo hujayafanya unaweza kubadilisha, kurudi nyuma na kuweka mikakati ambayo baadaye utakuja kujivunia katika masala ya fedha. Bi Lucy, tumesema kwamba wewe ni mshauri wa masala ya fedha. Ilikuwaje kuwaje ukapata hii title ya financial coach?
Hebu nirudi nyuma niseme ya kwamba ile kitu ambacho ilinifanya ni kuwe sasa financial coach ni kwamba mimi mwenyewe nilikuwa nimefanya makosa mingi sana ya kipesa. Na wakati nilipofikisha miaka 47 ambayo ni just 2 years ago, niliketi chini hivi nikajiangalia nikaona mimi maskini bana, sijui niko wapi, sijui naelekea wapi, kwa sababu mimi kweli nimekuwa nimeajiriwa, nimekuwa nikifanya kazi katika NGOs for the last 23 years. Lakini wakati nilifika hapo miaka 47, nikaamka siku moja hivi wakati nilikuwa na celebrate birthday yangu, ninaitanga Damascus moment yangu. Manake nilikaa nikaona Damascus kwa sababu ilikuwa mwamko mpya.
Kwa nini Damascus mwa?
Ilikuwa yani kuamka kama vile Paul alipata mwamko wakati alikuwa anaelekea Damascus. Kwa hivyo mimi nikasema hii sasa ndio Damascus moment yangu, manake niliangalia nikaona kweli nimekuwa nikipata fedha kutokana na vile nimekuwa nimeajiriwa kwa hiyo miaka yenye nilikuwa nimefanya kazi. Alafu lakini nikijiangalia sina savings, investment zangu ziko scattered scattered hapa kule. Kama ningepoteza kazi hiyo siku, ningekuwa tu, yani ningekuwa ninakaa tu. Na ndivyo sababu hapo ndipo nikaanza kusema wacha niweze kuandika yale ambayo nimejisomesha, zile lessons ambazo nimezitambua nikiangalia nyuma, na hapo ndipo nikaanza hiyo safari ya kukua financial coach. Kwa hivyo inatokana na my own experience ambayo nikasema mimi nataka kuingia katika mtandao niweze kuambia everybody ya kwamba ni vizuri tuweze kujipanga, na ndio sababu hata nikaanza kitu nasemanga ni lazima tutoe watu katika hii hali ya kakopaji, yani watu ambao wanakopa kopa kopa kopa, na wale watu ambao nikamaliza wanamaliza wakipata pesa, pesa ni kupata kumaliza, waingie katika harakati ya kajipangi. Tukiendelea hivyo mpaka wakati tutaangalia nyuma hivyo tuseme huyo kweli alikuwa amejipanga. Hapo ndipo sasa na nikaenda nikafunzu katika coaching school, nikakuwa financial coach, na bado mimi ni author, mimi ni mwandishi pia, nimetoa kitabu moja ambayo inaitwa Unbeatable Spirit, na pia mimi huongea mdomo nimepewa, kwa hivyo naongea. Asante.
Na ndio maana tukakuita hapa uje uongee na sisi na uongee na watazamaji wa Sema na Citizen. Manake hapa ni kusema. Tunasema tusikike, tusikizane, alafu baadaye tufanye mashauri, tufanye maamuzi ambayo yatakuwa ni bora kwa kila mmoja wetu. Mgeni wetu mwingine tuliokuwa tunamtarajia naye tayari ameshaingia ndani ya studio. Nimekutambulisha, lakini kwa vile umeingia nataka ujitambulishe mwenyewe, utuambie wewe ni nani na unafanya nini.
Asante Mwanahamisi. Naitwa Gitonga Murithi, afisa mkuu mtendaji katika kampuni moja inaongoza katika kupeana mikopo inaitwa Mwananchi Credit. Naam.
Bi Lucy, umesema wewe katika harakati zako unataka watu watoke kuwa kakopi. Yaani wanakopa kopa. Eh? Wawe nini? Watoke kutoka kopa kopa wawe nini?
Wawe kajipangi.
Kajipangi. Kumaanisha nini kajipangi?
Na ni kumaanisha ya kwamba, na mwenzangu wako hapa, ni kumaanisha sisemi ya kwamba kukopa ni mbaya, lakini tukiangalia sana watu wengi huwa wanakopa ili waweze kutumia ile tunasema consumer debt.
Ehe, kukopa ili waweze kukula kula na istanga tautau inu kukula kukula kukula, kukopa na kukula, kukopa na kukula. Hawakopi ili waweze kuwekeza. Ndio sababu ndio wakati washawekeza hiyo mazalisho ambazo wamezaa, pesa yao imezaa iweze kuwasaidia sasa na siku za usoni. Ndio sababu ninasema tunataka kutoa watu katika hii hali ya kakopaji, ukopaji wa consumer debt, ukopaji wa kukopa kukula. Kama ni kukopa, basi fanya mpangilio uweze kukopa vile ambavyo itakusaidia uweze kuwekeza, ndio hiyo kitu izae. In fact huwa ninasema ni lazima tupeleke pesa yetu maternity iweze kuzaa, izae watoto, ndio hao watoto waweze kukua, waweze kutusaidia siku zetu za usoni.
Gitonga, nataka utupe takwimu pengine za Wakenya hivi sasa kulingana na kazi unayofanya.
Naam.
Ni asilimia ngapi ya watu ambao wanakuja kutafuta huduma za kutaka pesa, kukopeshwa pesa wakati huu na pengine katika siku zilizopita?
Zapita. Asante. Hata tukichukua kwa mfano jana peke yake. Jana siku nzima kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 12, kwa kila saa tulikuwa na wateja, na Mwananchi Credit huwa iko katika sehemu tofauti Kenya. So utapata kwa kila watu 10 anaokuja Mwananchi, 9% ama 9 out of 10 ya wageni wetu huwa anatafuta mkopo. Kama jana tulihudumia watu zaidi ya 2,000 kampuni nzima, ambapo hii inakupatia pia inakupatia mwelekezo kwa mahitaji walionayo, na mahitaji ni tofauti. Kuna Mwananchi vile huwa tunafanya, tunakupatia mashauri kulingana na vile unavyotaka ule mkopo ukusaidie. Kuna wenye wanaotaka kurudi kwa masomo, kuna wenye wanataka kununua rasilimali, bidhaa nini ya mashamba, kuna wale wanaotaka pia kukopa kwenda starehe. Mtu anakwambia niko na pressure nataka kwenda holiday,
Kama mwingine anataka kufanya bash.
nataka kufanya bash. Sasa tunamwambia wewe hapa hatutakusaidia kwa sababu mahali tuko katika Mwananchi, hela tunazokupatia tunataka ziweze kusaidia kesho. Kwa hivyo utapata kama hii wiki watu wanarudi shule, wazazi wengi wamekuja tuwasaidie watoto wao, wengine wanarudi vyuo vikuu wamekuja kusaidika. So kwa wageni wetu 90% I would say, 90% huwa wanakuja kuomba mikopo ya kujisaidia.
Okay, nilitaka kupata hizo takwimu ili tuweze kuendelea na mazungumzo yetu kwamba kuhusiana na idadi ya watu ambao wanakopa. Yaani kumaanisha kwamba kwa hivi sasa ukopaji umezidi. Maanake kwa siku moja upate takriban watu 2000 wametaka kupata mkopo. Pengine Bilusi, unadhani ni kitu gani ambacho kinafanya watu wengi kujiingiza katika kutafuta mikopo?
Nafikiri kwangu mimi nikijiangalia kwangu mimi wakati nilikuwa ninakopa sana, of course nilikuwa nakopa ndio niweze kuingia katika biashara. Aha. Kwa hivyo nilikuwa nakopa ndio niingize katika biashara, lakini biashara hazikuwa zinafanya. Ninaingiza katika hii biashara haifanyi, naingiza ingine hazifanyi, naingia ingine hazifanyi. Kwa hivyo ninajikuta katika ile cycle ya ukopaji ili niweze kujimudu katika ile hali ya kibiashara. Lakini kuna wale ambao wanakopa kwa sababu kuna kitu wamekosa. Ile inasemekana ya kwamba, na katika ushauri wangu huwa ninaongea kuhusu 4 M's of money. Kuna ile ninaenda out niweze ku make money, niweze kutengeneza pesa. Either ninatengeneza pesa katika biashara ama ninatengeneza pesa katika uajiri wangu kama nimeajiriwa. Kwa hivyo niko kule nje nikitengeneza pesa. Lakini wakati ninapopata ile pesa, ni nini ninafanya ndio niweze kumanage ile pesa? Kwa hivyo hiyo ndio tunaingia katika second M of money. Na watu wengi, kuna wale ambao wamekuwa na changamoto pale katika the second M of manage money. Tunapata kweli, lakini pale kwa management hatufanyi vizuri, na kwa sababu hatufanyi vizuri inatubidi tukuje kwako tukwambie, nataka kwenda holiday, najisikia niko na stress, kwa hivyo sasa nataka kwenda holiday. Badala ya pale wangefuatilia mpangilio ya kupanga wakijua ya kwamba ninapata hela ngapi, ningetaka kwenda holiday, ni ngapi nitaweza kuweka ili nipeleke holiday, ni ngapi nitaweza kuweka ndio niweze kusave ya mtoto shule. Yani ile management Tumekuwa na changamoto mingi sana katika ile manage money. Na unajua kuna vile tunasemanga, wataalamu wanasema, live below your means, live within your means, living above the means. Kusema ya kumaanisha ya kwamba kuna wale ambao mahitaji yao iko juu kuliko mapato yao. Kuna wale ambao wanasema mimi niko na mapato hii na mahitaji yangu imetoshea katika ile mapato. Kuna wale ambao hawawezi enda chini ya mapato yao. Kwa hivyo hiyo yote ni katika hiyo second M tunasema manage money, na ndio sababu kuna wale ambao wanaweza kuendelea mbele na kuna wale ambao wanakuwa stuck katika ile, ndio sababu waende Wananchi Credit. Na sio kusema ati kwenda kukopa ni mbaya, lakini reason ya kwenda kukopa ni nini?
Vibaya.
Hapo ndipo tuko.
Kuna kitu hapa umetuambia kwamba ulikuwa ukikopa kwenda kufanya biashara, biashara hii haikufanya, biashara ile ya kufanya, na nadhani hilo ni tatizo la watu wengi. Unadhani ni kitu gani ambacho kinafanya watu mtu kuruka kutoka biashara hii kwenda biashara ile, biashara ile nyingine?
Jumamosi nilikuwa naongea na akina mama wa third floor na waitanga club 30. Third floor, wamama wa third floor, kwa sababu sana sana huwa ninahudumia wamama. Na ukiangalia vile tunafanya katika mtu ameshatoka shule, pengine umegraduate kutoka shule hapo 26, hapo 27, hapo unatafuta riziki, unatafuta, unatafuta. By the time unafika around 30 maybe ushajua okay, hii ni biashara ninafanya ama nimeajiriwa kazi, whatever. Lakini ukiingia katika hiyo decade yenye tunasema ya 30s, hiyo decade naiita decade ya floating decade, kipepeo. Unapepea tu, yani hauna goals, hauna mwelekeo, hauna nini. Kazi ni kujinice tu katika hiyo decade. Wakati unakaribia 40, hapo ukishaingia staircase ya 40 hapo ndio unaanza kupanic. Ala, kulifanyika nini? Nilifanya nini? Na hapo ndipo nilikuwa. Mimi nikafanya kipepeo kipepeo mpaka 47. Na wakati nilifika 40, manake sasa ukishaingia katika ile decade ya 40 unaanza kujiuliza ni nini hii inaweza kufanya ndio niweze kujimudu katika maisha. Manake unaangalia unaona, hey, hii ka 50 inakaribia. Na unajua ni kama tuko na ka clock. Yani tuna ka clock tu ya hiyo 50, 60 hapo. Sasa ukishaingia pale 40 na ulikuwa umejiwaste tu, huko umejipanga wakati ulikuwa 30, club 30 hapo third floor, inakuwa ya kwamba uko na ile hamu ya kufanya biashara. Uko na hamu ya kufanya biashara, na kwa sababu pengine uko na ile hamu ya kufanya ndio umalize malize haraka, ukuwe stable haraka haraka, unajikuta unaingia kwa zile vitu ninaitaga shiny objects. Biashara moja na ingine na ingine na ingine, zote zinafeli kwa sababu haujakuwa na ile mpangilio mzuri, haujasettle vizuri, na wewe unataka ufanye haraka haraka, upate haraka haraka. Kama mimi nilikuwa katika hizo harakati ya mara niko mining, gold mining, mara niko gemstones, mara niko sijui forex, mara nimefanya vitu nyingi, na nilifanya hizo vitu wakati nilifika fourth floor, wakati nilifika 40 years, ndio niweze kufanya haraka haraka nipate ku sort of secure the time yenye nilipoteza wakati nilikuwa huku third floor. Hapo ndipo tunafanya mistakes mingi sana, na ukiuliza watu ambao wako katika hii age ya 40s and 50s, a lot of time wao wanasuffer sana, kwa sababu pengine mtu aliona, ah, wacha hata nitoke kazi niende nikaanze biashara, biashara haikufanya vizuri, ndio hao wameingia kwa Mwananchi, wamekopa, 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 yani before you know it, blood pressure.
Sawa sawa, Bilusi. Tutarejea muda usiokuwa mrefu. Bwana Gitonga, asante sana kwa kuungana nasi.
Asante.
Kwa hivyo tupate mapumziko mafupi tu, kisha baadaye tutarudi tuendelee na mada yetu. Wewe mtazamaji unayetutazama pia unaweza kuuliza swali lolote ambalo pengine ungetaka kujua kuhusiana na masala ya fedha. Je, ni makosa gani ambayo wewe binafsi uliyafanya katika ku manage pesa zako na uliweza kujikwamua vipi? Na kama mambo yako yamekuendea vyema, pengine ni mbinu gani ambazo ulizitumia ambazo unaweza kuzungumza nasi hapa utueleze na wengine nao waweze kupata kujua ni changamoto zipi ambazo pengine unapitia katika biashara yako, ungependa kupata pengine mawaidha, ufafanuzi na mengi tu kuhusiana na hayo, ili sote tukitoka hapa tuwe tumeelewa ni kitu gani ambacho tunastahili kufanya katika malengo ya pesa zetu. Muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunaendelea. Kwa sasa pumziko fupi.